Na kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kwamba atakabiliana na ufisadi kama swala la dharura ili kurejesha utajiri katika hazina ya kitaifa.
Naam, Raila aliyehutubia mkutano wa wadau katika sekta ya umma na ya kibinafsi humu nchini Ijumaa jioni alisema kwamba matatizo ya kiuchumi yanayolikumba taifa kwa sasa yanatokana na ubadhirifu wa fedha zilizotengewa miradi ya maendeleo ya umma.
Katika mkutano na washikadau hawa Ijumaa jioni, kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua walisema kwamba taifa liko ukingoni na linahitaji mikakati ya dharura kuliokoa kutokana na jinamizi la ufisadi.
Heard the president say that about 2 billion shillings is being lost to corruption on a daily basis. It's not a joke. If you quantify the amount of money being lost across board, that figure is very much close to the reality.
And that pressure sometimes does lead a few to use unorthodox ways to amass in order to continue being Father Christmas or Mother Christmas and giving all the time, and also to fund politics when the time comes.
And as I said, this bottom-up agenda that gets everybody sometimes excited is not new. It was been tried in Sri Lanka. And the last photographs I saw, the president of Sri Lanka was jumping onto a ship with briefcases full of cash. So we can't afford to get it wrong.
Odinga na Karua wakiahidi kutumia ujuzi wao katika serikali ya Kibaki kukabiliana na ufisadi na kuimarisha mazingira kwa wawekezaji wa humu nchini na wa kimataifa.
If you can deal with the corruption, we can assure you that a number of these companies going to China will come and invest here in Kenya. We are very strong on industrialization. We can actually make Kenya a manufacturing hub.
Average Kenyan, be it a businessman or a person living in the informal settlements, they just want to get things going normally.
If we want a clean country, I can guarantee you, I know these people very well. I'm older than them, and I have been very close to them. I can assure you, and I do assure Kenyans, that we will have a free country if we put them in office.
Odinga na Karua akitoa hakikisho kwamba serikali ya Azimio itawezesha vitengo vyote vya kukabiliana na ufisadi kisheria kutokomeza kile walichokitaja kama saratani ya ufisadi ambayo imegandamiza uchumi wa taifa.
Institutions are as good as the people who compose them, people who work in them. So our judiciary will be as good as the people, the professionals working in it.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.